Naam. Suala nyingine muulizaji anasema, ikiwa mtu anafanya kazi benki, vipi ibada zake zinakubaliwa? Na mtu hafanyi kazi benki lakini ana mkopo wa benki, vipi hukumu yake? Na wao ni watu wacha Mungu. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba kukubaliwa amali hili ni jambo la ghaibu, analijua yeye subhanahu wa ta'ala, sisi hatuwezi kuhukumu. Lakini kwa ujumla ni kwamba kula riba au kuingia katika muamala wa riba, hilo ni jambo lililokuwa limeharamishwa kwa dalili zilizo wazi kabisa za kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa benki zilizotajwa hapa ni za riba na mkopo ni wa riba, mtu ambaye anayeingia mambo kama haya itakuwa amefanya kosa kubwa ambalo kama hakutubia mtu huyo, kwa kweli ibada zake hazipokelewi. Kwa maana mtu anayefanya makosa makubwa basi hapati thawabu za ibada zake, lakini ikiwa atatubia kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli na kutokana na muamala wa riba na kuacha kazi ile katika mabenki kama hayo, basi bila shaka wenye ilmu wana msimamo kuhusiana na ibada zake zilizotangulia. Wengi wanasema kwamba madamu ametubia hatakiwi au haimlazim kuzilipa ibada zake, bali Mwenyezi Mungu atamrudishia thawabu za ibada zake alizozifanya wakati alipokuwa anafanya makosa hayo. Kwa hivyo tuliwahi kujibu hapo kabla, kama mtu anafanya kazi benki anatakiwa aache ikiwa benki hiyo ni benki ya riba. Lakini ikiwa hakuweza kuacha kwa vile ana majukumu ya mikopo, kachukua mikopo ambayo hana budi ailipe na hawezi kuacha mpaka alipe mikopo hiyo, basi katika hali kama hii anatakiwa atubie kwa Mwenyezi Mungu na awe anajitahidi kuharakiza kulipa mikopo hiyo ili aweze kutokana na kazi hiyo iliyokuwa ya haramu. Kwa hivyo na huyu ambaye amechukua mkopo hukumu yake ni hiyo hiyo, ajitahidi kwa kila kile ambacho anakichuma katika kazi yake na katika mapato yake mengine, basi kila ambacho kimezidi kuliko mahitaji yake ya lazima awe anakipeleka katika kulipia deni hilo ili aweze kutokana nalo kwa haraka. Ndio kwa maana wenye ilmu wakasema hata yule ambaye anataka kwenda hija ikiwa na mkopo wa riba, basi asiende hija mpaka alipe deni hilo kwanza, kwa sababu itakuwa yeye hukumu yake kama yule ambaye hajapata uwezo bado wa kwenda hija, kwa sababu hizo pesa ambazo anataka kwenda ya hija au la kwake azipeleke katika kulipia lile deni, kwani kila ambacho kilichokuwa zaidi ya haja yake ya lazima, kama tulivyosema, anatakiwa akielekeze katika kulilipia deni lile la riba ili aharakize kutokana nalo. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wamekuwa na mikopo katika benki na wao wanafanya kazi mabenki na hawawezi kutoka kwa sababu mikopo hiyo, ndio ambao wanaruhusiwa kuendelea, lakini ruhusa yenyewe ni kwamba wanakimbilia kulilipa hilo deni, na sio kwamba inaruhusiwa kwamba ni halali kufanya kazi benki, lakini ni kwa sababu hawezi kutoka mpaka alipe hilo deni. Lakini kama anayo njia nyingine ya kutokana na deni hilo, haimfalii kabisa kubakia katika kazi hiyo. Kwa hivyo ikiwa mtu ametubia toba ya kweli kama nilivyosema, basi aharakize kulipa deni la riba na aharakize kutoka katika amali hiyo ya mabenki ya riba. Kisha inasemekana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrudishia thawabu zake alizokuwa za amali ambazo alikuwa akizifanya wakati ana kazi ile au wakati ana mkopo ule wa riba. Vinginevyo kama ataendelea, basi kama wanavyosema wenye ilmu, hapati thawabu na amali zake, kwa sababu maasi makubwa yanabatilisha amali. Wallahu a'lam.